Kwa majina naitwa Winifrida Shonde, mkombozi wa fikra na mtaalamu wa mazingira. Nimekuwa nikisaidia jamii kwa namna mbalimbali, kwa kuhakikisha kwamba kila sekta naifikia, kuanzia sekta ya viwanda, wafanyabiashara. Sasa hivi niko na wanafunzi. Wanafunzi wamemaliza mitihani leo, nikafikiria kwamba ninaweza kufanya kitu gani kwa ajili ya segment ya wanafunzi. Okay, kwa hiyo nikafikiria kwamba niwaite wanafunzi, nikakutana na grupu ya SK Entertainment. Ni grupu ambayo inahusika na kuandaa entertainment za vijana especially kwa vyuo. Kwa hiyo nikakaa nao, nikawaambia wanataka nini, nikawaambia nitawasupport issue ya mwanamuziki, na pia sio tu kwa ajili ya wanafunzi, lakini pia kuwafanya Kigamboni kuna vyuo vingi, kuwafanya kwamba wana Kigamboni wasiishie tu Kigamboni, waweze wasiishie kuvuka maji, waweze kujua kwamba Kigamboni inaweza kuwaletea kila kitu. Kwa hiyo wengi wanajua kama mkombozi wa fikra, lakini pia wengine wanajua kama mtaalamu wa mazingira, wengine wananiita mwelimisha jamii. Kwa hiyo Winnie na kofia nyingi, lakini hii yote nafanya kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wa rika zote wa namna yoyote. Na napenda niwaahidi kwamba tarehe 6 mwezi wa 3 nitakuwa na segment nyingine ambayo itakuwa na dili, segment nyingine ambayo itakuwa na dili na wale watu wa chini kabisa. Kwa hiyo nadhani naweza nikaifanyia Rongoni, ni huku huku Kigamboni, ambako itawasaidia kwamba hata wale ambao wana uwezo wa shilingi 1000 waweze kuburudika kwa standard za juu. Kwa hiyo nimekuwa nikiandaa matamasha makubwa kama ya Christian Bella, ya wasanii wakubwa, kuwaridhisha watu wa level za juu. Nikaona niende kwa wanafunzi na nitaenda kwa watu wa chini kabisa ambao wana uwezo mdogo. Kwa hiyo nitaendelea kukomboa jamii kwa namna hiyo, lakini naomba niwasaidie watu wanaoniangalia hapa au wanaonisikiliza kwamba Winnie siwezi kufanya kila kitu peke yangu. Nikiendelea kupata support ya watu wengine, ya viongozi, ya watu wa jirani, wa makampuni yakisaidia, kwa sababu lengo langu ni kuelimisha jamii, lengo langu ni kukuza vijana, lengo langu ni kumaximize profit, lengo langu ni kusaidia yale malengo yaliyowekwa kwa grupu husika yatimie. Basi ninaomba wawekezaji, ninaomba masponsa, ninaomba wadau mbalimbali waweze kuchangia chochote endapo nitahitaji msaada wao, sio wa kifedha muda wote. Mara nyingine tunahitaji tu msaada ambao ni wa material. Kwa mfano, nimefikiria kuandaa event kubwa kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa wa Kigamboni. Tumekuwa tukifanya exhibition kubwa sana ambazo zinakuwa zinafanyika labda JNPC, kumbi kubwa kubwa za mikutano ambazo zinakuwa ni za mashirika ya nchi za nje labda. Nikasema kwamba kuna wawekezaji wadogo wadogo ambao wanatamani kuonyesha hivyo vitu walivyo navyo, lakini hawana sehemu ya kuonyesha. Nikaandaa kitu kinaitwa Together as One. Together as One ambayo itakuwa inafanyika kila wilaya. Itasaidia kwamba kila mfanyabiashara, kila mwekezaji aweze kuonyesha kile anachokifanya at least mara moja kwa miezi 3 katika wilaya yake. Kwa haya yote tunafanya kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Hatuangalii sana faida, tunaangalia ni nini kinaenda kutokea kutokana na hayo yanayoendelea. Naomba kwa nafasi hii niwashukuru sana watu wa SK Entertainment kwa sababu ni vijana wadogo bado wako chuo, lakini wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana, sio tu kwa ajili ya wanafunzi, lakini wamekuwa wakisaidia hata biashara nyingine ziweze kuinuka kutokana na performance yao wanayoifanya. Sio kwamba wanafanya vibaya darasani, hapana, wanafanya vizuri, na ndio maana hata mimi leo nimejitolea kuwasaidia kwa namna hii, sio kwa fedha nyingi, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba jambo hili linatimia, na mkiangalia kwamba vijana wameridhika, lakini ukiangalia kwamba kila mtu ameenda kupata kile ambacho anastahili kipatikane. Asanteni sana Bongo5. Kunipata kama kuna kitu chochote ambacho kinahitaji ushauri, wanipigie kwa namba ya simu ambayo ni 0716 577 104. Wakihitaji kupata Instagram account natumia Winnies_hints, WINNIES_HINTS. Lakini pia wakitaka kunipata zaidi wasisite kunikaribisha kupitia namba hiyo. Lakini pia nawakaribisha wawekezaji, masponsa, mabalozi wote ambao wanadhani wanaweza kusapoti vile vitu ambavyo Winnie nafanya, kwa sababu hichi nilichojaliwa nimejaliwa na Mwenyezi Mungu na Mbali zaidi.